Maktaba chini ya Zulia na Dabaso Sultan.
Mwaka 1930, rubani mashuhuri kutoka Mexico anayetambulika kama Francisco Sarabia alikuwa katika safari yake ya anga. Ghafla ndege yake ilikosa mwelekeo na kupoteza mawasiliano, hali ambayo haikuwa ya kawaida kwa ndege yake. Hivyo basi ikambidi kutua kwenye jangwa ambalo linapatikana Mapimi Durango nchini Mexico, jangwa ambalo linasemekana kuwa la ajabu zaidi duniani na simulizi zake zinafananishwa na zile za Bermuda Triangle maarufu kama Bahari ya Shetani, ambayo inameza watu, meli pamoja na ndege. Hapo ndipo rubani huyo maarufu kutoka Mexico alipogundua kwa mara ya kwanza sehemu hiyo ya ajabu ambayo leo ndani ya Maktaba Chini ya Zulia tumekuletea sehemu ambayo inatambulika kama The Zone of Silence, yaani ukanda wa ukimya.
Maktaba chini ya Zulia na Dabaso Sultan.
Historia zinahadithia kuwa eneo hili hapo mwanzoni lilikuwa ni bahari, lakini baada ya muda mrefu bahari hiyo ilikauka na kupotea. Mwishowe eneo hilo likabaki kuwa jangwa. Wakazi wa karibu na The Zone of Silence husimulia kuwa sehemu hiyo ya jangwa la ukimya kuna watu huonekana, lakini mwishowe hupotea kama majini. Hata wanyama wakali kama mbwa wa kubweka huwa tuli na kimya wakati wakipita katika jangwa hili la ukimya. Vile vile dira na hata mawasiliano ya redio hupotea kabisa katika sehemu hii ya The Zone of Silence ambayo inapatikana nchini Mexico. Wengi husema kwamba sababu ni kuwa eneo hili huwa na viumbe wanaohusishwa na nguvu za giza ambapo wameweka makazi yao, ndiposa sehemu hii huwa kimya kila wakati, ingawa wanasayansi wanapingana na dhana hizo. Mnamo mwaka 1964 kampuni moja ya mafuta nchini Mexico iitwayo Pemex ilimtuma injinia Harry de la Peña kupitisha bomba la mafuta katika jangwa hilo lililopo Mapimi Durango, lakini haikuwezekana kwa sababu ya kukosekana kwa mawasiliano. Hapo ndipo injinia Harry de la Peña alipolibatiza jangwa hilo na kuliita The Zone of Silence, yaani sehemu ya ukimya, na likawa maarufu sana kutokana na maajabu yake.
Maktaba chini ya Zulia na Dabaso Sultan.
Kinachozidi kushangaza watu ni kwamba sehemu hii huonekana watu watatu, mwanamke mmoja na wanaume wawili, ambao huwa ni wasafi sana na pia huwa wamevalia nguo za thamani na hata vichwa vyao huwa vimejaa nywele nyeupe, ila hawajulikani watokapo wala waendako, na huwa wameshikilia chupa na kubisha milango ya majirani waliopo karibu na sehemu ya The Zone of Silence wakiwaomba maji, lakini wakiulizwa nyumbani kwao walipotoka huwa wanaota juu mbinguni, kitu ambacho ni cha ajabu mno.
Maktaba chini ya Zulia na Dabaso Sultan.
Maajabu pia ni kwamba eneo hili pia lipo kwenye latitude moja na eneo la Bermuda Triangle almaarufu kama Bahari ya Shetani, kulingana na kauli ya wanasayansi. Hizo ndizo kati ya hadithi ambazo ni za sehemu ya jangwa la ukimya maarufu kama The Zone of Silence inayopatikana katika nchi ya Mexico katika sehemu ya Mapimi Durango. Msimulizi na mtunzi wa makala haya ni mimi Dabaso Sultan, na hii ni Maktaba Chini ya Zulia.
Maktaba chini ya Zulia na Dabaso Sultan.